Mtu yeyote akiniuliza mimi kwamba taaluma ya ugavi ilianzishwa kwa nini mwaka 2010, 2001 wakati tunaanzisha sheria ya ununuzi wa umma, hivi tulitaka kupata nini? Tulitaka kupata tija katika manunuzi. Tulitaka kupata uwazi katika manunuzi. Tulitaka kupata ununuaji wenye kuzingatia thamani ya fedha inayonunuliwa. Tulitaka kupata bidhaa bora zitakazodumu, na tulitaka kuondoa rushwa kwenye manunuzi. Inawezekana yako malengo mengine, haya najaribu kuyasema mimi. Kama malengo yalikuwa hayo pamoja na mengine, mkutano huu utumike kutathmini kwa sisi wakati tunaanzisha taaluma yetu hii na kutungiwa sheria yake. Je, tumetibu kile kilichokusudiwa? Wakati fulani ni muhimu sana kujifanyia tathmini wewe mwenyewe, na kujifanyia tathmini si dhambi. Watu wanasemaje kuhusu taaluma yangu ama kuhusu mimi? Hata Yesu kuna wakati aliamua kujifanyia personal assessment. Akawaita wanafunzi wake akawauliza, watu wananisemaje? Kila mtu alitoa majibu. CEO na board ni muhimu pia na ninyi mpate muda wa kufanya survey, kwanza kwa kuangalia malengo ya kuanzishwa kwenu, namna mlivyofanya na kuridhika kwa watu juu ya huduma mnayoitoa kwao. Watu wanasemaje? Mtakapogundua watu wanasema nini, mtasikia sauti za watu zinazungumza, msizipuuze, zichukueni. Mtasikia nyingine kwa kweli hazina taarifa tu sahihi, lakini ni sauti zinasikika. Mtasikia wengine wanalaumu, wanasema taaluma ya ununuzi wakati mahali fulani, badala ya kurahisisha kazi, imekuwa ikiongeza urasimu zaidi. Badala ya kuweka uwazi, imeongeza mazingira ya watu kupendeleana, na kwamba baadhi ya watu kwenye taaluma wamekuwa na mahusiano ya moja kwa moja na watu wanaoshiriki kwenye zabuni, na hivyo kuwapa taarifa muhimu zinazohitajika kwenye mchakato wa manunuzi kabla ya mchakato wenyewe. Mtazisikia tu. Kama mimi layman nazisikia, maana zinasikika. Mtasikia wengine wanazungumza kwamba unapotaka kununua jambo au kununua kitu au huduma, ukifuata utaratibu wa manunuzi gharama yake itaongezeka zaidi kuliko kununua moja kwa moja. Mtazisikia. Mtasikia wengine wanasema ili uweze kufanikiwa lazima uwe rafiki wa afisa manunuzi. Mtazisikia. Nchi yetu tumeambiwa hapa kwamba manunuzi yote ya nchi yetu ama bajeti yote ya serikali, asilimia 70 ya bajeti ya serikali ni manunuzi. Kwa maneno mengine, kama kuna mahali ambako tunapaswa kusimamia vizuri ni kwenye taaluma yenu ya ununuzi. Kama tunataka kuondoa umaskini wa Watanzania kupitia rasilimali kidogo walionayo, mtu wa kwanza wa kuhakikisha kuwa Watanzania wanatoka kwenye umaskini ni yule ambaye anabeba bajeti kubwa ya nchi. Taaluma yenu ikisimamiana kwa uadilifu, ikakataa rushwa, na hapa sizungumzi rushwa za kawaida, kama asilimia 70 ipo, grand corruption iko kwenye manunuzi zaidi pengine kuliko mahali pengine, kwa sababu bajeti kubwa ya serikali iko hapo. Hilo jambo lituhusu wote, lituume wote. Tugeuke nyuma tuangalie Watanzania wale ambao bado wanahangaika kupata barabara tu ya kubeba gunia lake la mahindi kulifikisha sokoni ili aweze kujiondolea umaskini. Tuwawaze hao kwamba katika kutoa huduma kwangu wakati fulani mahali fulani itajengwa barabara kwa sababu mimi nimetoa idhini kupitia taaluma yangu kuwa huyu ndo mwenye sifa ya kujenga na atatujengea kwa faida. Iwe aibu kwako baada ya muda fulani ukirudi ukakuta ile barabara imeharibika na tunatakiwa kutafuta fedha nyingine kuongeza kwa ajili ya ujenzi wa hiyo barabara. Mtu wa kututoa hapo si mwingine wala si polisi wala si TAKUKURU, ni sisi watu wa wanunuzi na ugavi tukisimamiana vizuri kwenye taaluma yetu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana.
Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.